Musa, sio manabii tena. Lakini kinachotokea ni kwamba manabii wanatokea katikati, wahubiri wanatokea hapo katikati, walimu wa dini wanatokea hapo katikati, wanaanzisha dini zao, tunawafuata wao badala ya Yesu. Kwa hiyo tunafanya kama Wayahudi, tunafanya kama wale watu wa Kenya, kama wale watu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao mpaka leo wanamkumbuka Kimbangu, wanasema atarudi tena, alianzisha dini inaitwa Kimbangu, wanaitwa Bwana Kimbangu, wanasema Kimbangu atarudi. Wao huyo ndio Yesu wao, lakini wanajidai ni Wakristo. Kwa hiyo watu wengi wanaweza kumtumia Yesu, watu wengi wanaweza kumtumia Mungu, watu wengi wanaweza kumtaja Mungu, watu wengi wanaweza kusema wanahubiri dini ya Kikristo, wanahubiri Injili, lakini hawamhubiri Yesu. Asiye msikiliza Yesu, asiyemwangalia Yesu na kumfuata, lazima ataenda mahali fulani pembeni. Mhubiri hawezi kukuokoa, padri hawezi kukuokoa, askofu hawezi kukuokoa, naye anahitaji wokovu. Makenzi naye anahitaji wokovu, na yeyote yule, hata Muhammad anahitaji wokovu. Mtume Muhammad sio njia, kweli na uzima. Wengine wote ni kuonyesha njia, huyu ndio Yesu. Wengine wote tufanye kazi ya kuonyesha watu Kristo Mwokozi. Kama vile wanaosema basi la ABC la kwenda Dar es Salaam hili hapa, mtu anapanda anakwenda. Lakini sasa wewe unajifanya wewe ndio basi, baadaye mimi ndio ABC. Hapana, watu watakuona kichaa. Ndicho kinachotokea katika maisha. Yesu anaposema mimi ni njia na kweli na uzima, anajua kuna dini nyingi hapa duniani, na baada yake watu wameanzisha dini za kila aina, na dini zitaanzishwa tu, vidhehebu vitakuwepo tu mpaka hata kesho. Huwezi kusema tuwakomeshe hawa, hawaishi. Ni swala la kupambanua, namfuata mtu au namfuata Yesu? Haya, utatoka kanisa hili utaenda kanisa lingine, unamfuata mtu, unamfuata Yesu? Maana kwa ajili ya kutafuta mali, kwa ajili ya kutafuta faraja, kwa ajili ya kutafuta uponyaji, kwa ajili ya kutafuta msaada katika maisha. Unatafuta tu msaada, sio kuokoka. Unatafuta msaada, unatafuta muujiza, sio kuokoka. Mtu hatafuti familia yake iokoke, anatafuta tu apate utajiri, familia ibaki imeoza. Utafuata mtu, utafuata mkumbo. Na Waswahili wanasema mfuata mkumbo hugonga mti. Baadaye unagundua umeshaumia, umeshapotea. Kwa hiyo tuangalie watu watusaidie kumtambua Yesu, kumuona, kumsikiliza na kumfuata, lakini sio wao wachukue nafasi ya Yesu. Huwezi kumfuata mtu anaugua, anaishiwa, anakuwa na shida na anakufa. Huwezi kumfuata binadamu. Tumsikilize Yesu ambaye anajua tunahangaika hapa duniani na mambo mengi, lakini kwake ndiko tutapona, kwake ndio tunapata Mungu wa kweli. Miungu wa uongo wako wengi, kwa Yesu tunamwona Mungu wa kweli. Ni Mungu ambaye hata katika mateso, kama Yesu mwenyewe alivyopitia mateso, Mungu yupo. Wengine hawataki mateso, hawataki msalaba wa Yesu, wanahubiri pasipo kuhubiri msalaba, hawataki watu wateseke. Maisha hayawezi kuwa namna hiyo. Maadamu tuko duniani, kuna maumivu, kuna mahangaiko, kuna machungu, lakini Yesu ameshinda uchungu, ameshinda maumivu, ameshinda kifo, ameshinda magonjwa yote. Yaani yote haya hayatanishinda mimi, kwa sababu katika Yesu mimi ni mshindi. Ndio maana anasema mimi ni uzima. Tutaishi hata kama tutapata shida namna gani, hata kama tutaelemewa na matatizo ya maisha, tutaishi kwa sababu yeye ndiyo Kuwa na maisha bora. Tuombeane katika udhaifu wetu. Wakati mwingine tunatekwa na tamaa ya vitu mbalimbali, tunamwacha Yesu kwa sababu neno lake pengine tunaona kama gumu kidogo, lakini ukimwacha Yesu basi njia umeipotea na uzima umepoteza. Tuombeane tuweze kumtazama Yesu, kumsikiliza na kumfuata siku zote. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimetokana naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akatwaa mwili wa Roho Mtakatifu, kwa Mtakatifu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungamo ubatizo mmoja kwa ondoleo la dhambi, na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Maombi. Ee Mungu Mwenyezi, katika Bwana wetu Yesu Kristo umetuonyesha njia ya uhakika ya kuokoka. Tunapojiweka mbele yako, utuangalie uweze kutuimarisha katika imani katika Yesu Kristo aliye njia, kweli na uzima.
Tutaitikia twakuomba utusikie. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya viongozi wetu wa kanisa. Tunakuomba uwape afya njema na uwajalie hekima, nguvu, uwezo wa maono ya kuliongoza kanisa lako. Ee Bwana. Ee Mungu Baba.
Ongoze katika njia ya wokovu tusiweze kupotea. Usikilize sala zetu kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Tulivyoujua ukweli wako, hali kadhalika tuweze kuufikia kwa mwenendo stahiki kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, kwetu la kufana na kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, Ee Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Kwa maana kwa kuyaharibu yale ya zamani, yote yaliyokuwa yameanguka yalifanywa upya, nasi tukarudishiwa ukamilifu wa uzima katika Kristo. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia ngoo za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho. Ee Bwana, wewe ni mtakatifu na chemchemi ya watakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vinywaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia hatia katika mateso yake, akatwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Tarcisio na waklerwa wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako, upende kujalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani ya Kristo. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri hao wote walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Sifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, naomba tusikize matangazo ya kanisa. Leo tarehe 7 mwezi wa 5 2023 ni Dominika ya 5 ya mwaka wa kanisa. Zamu ya kusimamia. Watakaohusika na kusimamia kanisani Dominika ijayo, kuandaa maombi na kuyasoma, kupanga viti Jumamosi jioni, pamoja na kuhesabu sadaka, itakuwa ni utume wa Fatima kwa usimamizi wa mwenyekiti wao Blandina Tosi. Matangazo ya ndoa. Wafuatao ni tangazo la pili. Ndugu Josephat Maavile wa Mafinga na Elizabeth Masawe wa Dar es Salaam wanatarajia kufunga ndoa mara baada ya matangazo kukamilika. Yeyote ajuaye kizuizi cha ndoa hii atoe taarifa kwa baba paroko. Vikao, semina na taarifa. Mkutano wa halmashauri ya walei parokia. Mkutano utafanyika tarehe 20 mwezi wa 5 2023 saa 3 asubuhi katika ukumbi mkubwa wa parokia. Wajumbe wa mkutano huo ni kama ifuatavyo. Namba 1, baba paroko. Namba 2, padre mhasibu. Namba 3, kamati tendaji ya parokia. Namba 4, kamati tendaji ya kila kigango. Namba 5, viongozi watatu kutoka kila mtaa kwa kigango cha Mafinga. Namba 6, wenye viti wa vyama vya kitume ngazi ya parokia. Namba 7, viongozi watatu kutoka kila kanda ambao wanatoka Ihongole na Kinyanambo. Namba 8, kiongozi wa makatekista parokia. Namba 9, mwakilishi wa masista parokia. Namba 10, afisa mtendaji pamoja na sekretari wa parokia. Na tunawaomba wote wafike kwa kuzingatia muda. Tunaomba saa 3 kikao kiwe kinaanza. Semina kwa wanaotarajia kufunga ndoa hivi karibuni. Semina hiyo itafanyika tarehe 12 mpaka tarehe 13 mwezi wa 5 2023. Itaanza saa 2 asubuhi. Nayo itakuwa inafanyika katika ukumbi wa parokia. Mchango ni shilingi 10,000 kwa jozi. B. Semina ya mabinti. Semina ya mabinti waliozalia nyumbani ambao bado wanalelewa na wazazi itafanyika tarehe 27 mwezi wa 5 2023. Semina hiyo tunawaalika pia mabinti wenye sakramenti ili waendelee kulelewa katika maadili. Mchango ni shilingi 5,000 kwa kila mmoja, na muda wa semina hiyo itakuwa ni saa 2 asubuhi hapa parokiani. Kama tangazo hujalielewa vizuri, una haki ya kufika ofisi ya maulizo ili ueleweshwe zaidi. Taratibu za kusimamia na matoleo kanisani. Kila mtaa ukiwa zamu, tunaomba matoleo yalenge mahitaji ya parokia kwa sasa, ambayo ni namba 1, sabuni za maji na za unga; namba 2, vifaa vya stationari; namba 3, mafuta ya kupikia; na namba 4, sukari. Tunaomba wote tunapokuwa zamu, basi yale matoleo yalenge mahitaji hayo ambayo tuna upungufu hapa parokiani. Tangazo la 4, shirika la kipapa. Kutakuwa na kongamano la kitaifa litakalofanyika Kondoa tarehe 22 hadi tarehe 27 mwezi wa 6 2023. Hivyo tunaomba walezi toka mitaa yote tukutane tarehe 14 mwezi wa 5 2023 Jumapili mara baada ya misa ya pili. Na gharama ya safari hiyo pamoja na chakula, t-shirt, malazi na kitambulisho kwa kila mtoto ni shilingi 160,000. Namba 5, tangazo la UWAKA. Kutakuwa na kikao cha UWAKA ngazi ya kigango cha Mafinga tarehe 10 mwezi wa 5 2023 Jumatano. Muda itakuwa saa 10 jioni. Wajumbe ni viongozi wa UWAKA, yani wale viongozi watano kutoka kila mtaa wa kigango cha Mafinga. Zaka, sadaka na matoleo mbalimbali. Sadaka iliyopatikana Dominika iliyopita katika misa zote Ilikuwa shilingi 1,381,950. Maendeleo ya kanisa ilikuwa shilingi 430,150. Sadaka ya wiki ilikuwa shilingi 50,400. Matoleo ya kanisa ilikuwa shilingi 43,000 na zaka wiki iliyopita ilikuwa shilingi 1,727,400. Mungu abariki wote waliotoa sadaka, zaka na matoleo. Wasoma masomo Dominika ijayo. Misa ya kwanza, somo la kwanza Rehema Msasa, somo la pili Mario Kapela. Misa ya pili, somo la kwanza Emiliana Ngendelo na somo la pili Irene Simime. Misa ya tatu, somo la kwanza Asha Chama na somo la pili Tobias Msigwa. Mwisho wa matangazo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi ndugu zangu, kwa nafasi hii naomba tutambue uwepo wa Radio Maria tangia misa ya kwanza na misa hii ya pili, nao wamekuja kwa mambo kama matatu, ingawa mengine yamefanyika kwenye misa ya kwanza. Basi naomba nimkaribishe kiongozi wa Radio Maria ili aweze kutuhamasisha na kutuambia nini inabidi tufanye, lakini waombe waamini, kama mnavyoona hapo pembeni tumeshafunguliwa Radio Maria hapa, kuna zaidi ya miezi miwili mitatu huko nyuma Radio Maria tunaisikia. Basi tutakavyoingia kwenye kipengele cha harambee, Mwenyezi Mungu apendezwe na kila mmoja ashiriki. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu kiongozi wa Radio Maria Parokia.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi kama alivyosema kaimu mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa parokia, tunapenda kuwashukuru waamini wote, na tulikuwa na mambo matatu asubuhi. Jambo la kwanza lilikuwa ni ufunguzi wa masafa ya Radio Maria, la pili ikawa ni harambee ya kuendelea kumchangia mama, na la tatu ilikuwa ni kupokea kombe. Kwa hiyo la uzinduzi limeshafanyika. Katika misa hii tutakuwa na harambee, lakini pia tutapokea kombe. Kwa nafasi hii niwakaribishe wageni wetu kwa ajili ya neno la hamasa kwa ajili ya kumchangia mama yetu Mama Maria. Karibuni viongozi wetu kwa ajili ya neno la harambee. Kwaya, tafadhali mletee ndugu zetu wageni wetu kutoka taifa. Basi asante. Hawa ni viongozi wetu, watatoa neno la harambee, lakini mwishoni watajitambulisha na watatuambia nini maana ya mapacha watatu. Karibu.
Asante kwa mwongozo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kama ambavyo tumeelekezwa, naomba nijitambulishe na mwenzangu, alafu kisha atatoa neno la hamasa na kisha basi tutajitambulisha vizuri na kwa nini tuko hapa. Jina langu naitwa Juliet Munga Dadi, ni mtayarishaji wa vipindi, mtangazaji, lakini pia ni msimamizi wa vipindi msaidizi kutoka Radio Maria makao makuu Dar es Salaam. Nimeambatana na mwenzangu ambaye ni mtayarishaji wa vipindi na mtangazaji Happiness Mlewa. Kwenye moja mapacha tatu anajulikana kama Doto, mimi najulikana kama Chamadeko. Karibu Happy kwa ajili ya neno la hamasa na kisha tutaendelea.
Mama Maria,
Mama wa wote,
Mama Maria, mama wa wote.
mama wa wote, Mama Maria,
Mariathon 2023, injilisha kwa furaha. Hiyo ndio kauli mbiu yetu ya Mariathon kwa mwaka huu. Ninaposema Mariathon 2023, sema injilisha kwa furaha. Mariathon 2023,
injilisha kwa furaha.
injilisha kwa furaha.
Mariathoni.
Wapendwa, kwanza tunamshukuru Mungu kuwa nanyi siku hii ya leo, lakini kwa namna ya pekee kabisa kama ambavyo nimeombwa niseme neno la hamasa ili sote kwa pamoja tuweze kushiriki katika harambee hii maalum ya kuwezesha Radio Maria, hususan tukiwa katika kampeni yetu ya Mariathon. Kama ambavyo tunafahamu, Radio Maria ina kampeni kubwa mbili. Kampeni ya kwanza ni hii ambayo inafanyika mwezi wa 5 na mwezi wa 6 ambayo inajulikana kama Mariathon, yaani mbio za Mama Bikira Maria, na kampeni ya pili ile inafanyika mwezi wa 10 na 11 ya Kapu la Mama. Mimi nazungumzia Mariathon. Basi Radio Maria kama ambavyo tunafahamu siku zote Inajiendesha kwa michango kutoka kwa waumini mbalimbali, na ndio maana tumefika hapa kwa ajili ya kuwashukuru, lakini pia kuwaomba tena kuendelea kuwezesha utume huu wa Mama Bikira Maria. Msoma matangazo alisema kwamba pamoja na kufungua masafa haya, basi kila mmoja aguswe kwa namna yake katika kuwezesha utume huu wa Mama Bikira Maria. Sisi tunayo bahati ya kufika hapa kanisani, lakini kuna wengine wengi wagonjwa, bibi, babu, wajomba zetu wengine wapo nyumbani hawajaweza kufika hapa. Wao wanashiriki namna gani? Wanashiriki kupitia njia ya redio na baadaye wanapokea Ekaristi Takatifu kwa njia ya matamanio. Kwa hivyo mimi na wewe ambao tumefika hapa tunayo sababu ya kuwakumbuka wale wengine ambao pengine wangetamani kufika kanisani lakini hawajaweza kufika. Kwa michango yetu midogo midogo kuweza kuipeleka sauti ya Kristo katika nyumba zetu. Sauti ya Kristo imeletwa hapa Mafinga kutokana na michango midogo midogo ya waumini wengine na ninyi wenyewe kwa ujumla. Sauti ya Kristo ikafika hapa Mafinga na leo mnaisikiliza katika familia zenu na katika nyumba zenu. Tunatamani wale ambao bado hawajafikiwa na wao wafikiwe na sauti hii ya Kikristo. Kwa hivyo niwaombe muda huu kila mmoja kile alicho nacho, haijalishi ni shilingi ngapi, kile ambacho Mungu amekujalia kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, kwa miaka yoyote ile, ufike mbele, tutakuwa na visonjo, alafu tutaweka hiyo sadaka yetu, hayo majitoleo yetu kwa ajili ya kuwezesha Radio Maria. Kuna siri kubwa katika utoaji. Kwa sababu ya muda nisingeweza kuongea mengi, lakini kuna siri kubwa katika utoaji. Mungu anamkirimia yule ambaye anatoa bila kunung'unika. Na mimi natamani leo kila mmoja atoe akija na uso wa tabasamu, akimtolea Mungu kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria ili kuwezesha sauti ya Kikristo kuweza kufika katika nyumba zetu. Kwa hivyo niwaalike baba, mama, dada na kaka zangu kuweza kujitoa kwa ukarimu kuwezesha utume huu wa Mama Bikira Maria ili kwa pamoja tukawe wainjilishaji. Mimi na wewe tumebatizwa, na kama tumebatizwa tunatumwa kwenda kwa wainjilishaji wa neno la Mungu. Hebu tupokee sauti hiyo ya Mungu ambayo anatutaka tukawahubirie wengine habari njema. Karibuni. Natamani wote kwenye mabenchi leo tunyanyuke ili tuje mbele tutoe kwa ajili ya Radio Maria. Mungu aendelee kuwabariki. Mungu akakutane na haja ya kila mmoja wenu na akaweze kufanikisha yale ambayo anayatamani. Karibuni sana.
Karibu kwaya kwa wimbo. Karibu waumini, tumtolee maua yetu.
La harambee. Niwakaribishe viongozi wa Radio Maria taifa pamoja na jimbo waweze kujongea hapa mbele tuweze kupata dhana ya nini maana ya mapacha watatu, lakini pia tuweze kufahamiana. Viongozi wa jimbo tafadhali, karibuni mbele. Amina. Mr. Myovela, karibu kwa ajili ya utambulisho.
Tumsifu Yesu Kristo. Marathon 2023, injilisha kwa furaha. Basi ni nashukuru sana kwa makaribisho haya, lakini basi niwashukuru sana kwa majitoleo yenu hayo makubwa katika kufanikisha utume wa Radio Maria Tanzania. Nimkaribishe kiongozi wetu kutoka makao makuu ambaye alijitambulisha mwanzo, naye pia aendelee na taratibu nyingine, ikiwa basi pamoja na kukabidhi kombe. Karibu dada Julia.
Asante, tumsifu Yesu Kristo kwa mara nyingine tena. Basi sisi tulishajitambulisha, lakini kwa ziada ni kwamba Mapacha Watatu ni umoja ambao uliundwa tukiwa kazini. Tuko watatu, kila mtu anatoka katika familia yake, ana baba na mama. Tuna dada yetu mkubwa Agnes Sheyohiza, kwa wale ambao wanasikiliza redio huwa kwa jina jingine anajiita aliye mdogo, lakini pia yeye katika umoja wa Mapacha Watatu anaitwa Kulwa, na yeye ni mzaliwa wa Kilimanjaro. Alafu tunaye Happy hapa, yeye Happy ana familia yake na ana wazazi wake, yeye ni mzaliwa wa Dodoma. Alafu nipo mimi Chamadeko, mimi mzaliwa wa Tanga, mama yangu Songea. Kwa hivyo basi katika kuleta chachu na hamasa kulikuwa kuna vitu vingi vingi ikiwemo na klabu, lakini zilikuja kufa zile za umoja wa marafiki wa Radio Maria. Kwa mwisho wa siku sisi tukaamua kuunda grupu letu ambalo litatuweka karibu na wasikilizaji wetu kwa ajili hizi ya hamasa za hapa na pale. Kwa hivyo uongozi ukaona ni kikundi ambacho kina nguvu, kwa sababu muda mwingi tunakuwa tunazungumza na wasikilizaji wetu kwenye radio. Kwa mwaka 2020 wakatupa lengo. Kwanza tumepewa mwezi. Mwezi wa 8 ni maalum kwa ajili ya Mapacha Watatu tu, kwa ajili ya hamasa za kutafuta fedha kwa ajili ya uendeshaji wa redio yetu. Kwa mwaka 2020 tukapewa lengo la kufungua kituo cha Ulanga, ikiwa ni masafa ya Ifakara pamoja na Mahenge. Tukafanikiwa, tukawasha Ulanga. Mwaka 2021 tukapewa lengo la kufungua kituo cha Kondoa. Tukafanikiwa, tunamshukuru Mungu kwa michango yenu, tukawasha Kondoa. 2022 wakatuambia sasa kuna matamanio wana Mafinga, wanatamani wasikilize sauti ya Kikristo nyumbani mwao. Kwa hiyo tukapewa lengo, na lengo ambalo tulipewa ni kiasi cha shilingi milioni 150. Tunatakiwa tuitafute kwa njia ya simu, yani hiyo 100 200. Mkiangalia hilo bango letu hapo chini mtaona namna vile hatua za kufuata ili uweze kuchangia kupitia simu. Kwa hiyo tukapewa lengo la milioni 150 ndani ya mwezi mmoja ili tuweze kufungua kituo cha Mafinga. Mpaka tunamaliza kampeni tukafanikiwa kupata kiasi cha shilingi milioni 141,847,444. Na Wanairinga katika hiyo kampeni, kila mkoa, kila jimbo linapewa lengo lake. Iringa wao wakaombwa watutafutie walau kiasi cha shilingi milioni 7.5. Lakini mwisho wa siku Iringa wakawa karimu sana, wakatupatia kiasi cha shilingi milioni 7,551,153 sawa na asilimia 100.68. Kwa hivyo basi, kwa maana hiyo ndio wakawa washindi waliokusanya michango mingi na kusababisha sisi tukawasha Mafinga. Ni hiyo hapo 90.4 FM Radio Maria Tanzania. Kwa hiyo leo tumekuja kuwakabidhi masafa yenu rasmi. Ninyi ni watoto wetu. Kwa hivyo na mwaka huu tunaamini uongozi utatupatia lengo pia, tutafungua wapi hatujui. Kwa hivyo tutakapofika huo mwezi wa 8, tutakapokuwa redioni, naomba mtusikilize jamani, mtuunge mkono. Ninyi tayari tumewafanikishia, lakini kuna wengine ambao wanatamani pia tuwafanikishie, wasikilize kama ambavyo sasa hivi nyinyi mnatusikiliza, mmetuona live, sio tena mambo ya studio. Lakini pia tumewaletea kombe lenu kwa sababu ninyi ni washindi katika ile kampeni yetu. Kombe liko wapi? Lipo eh? Hilo hapo. Tumewaletea kombe lenu kwa sababu nyinyi ni washindi.
Mshindi wa kwanza kitaifa, majimbo yenye malengo zaidi ya milioni 5, Jimbo Katoliki Iringa. Mungu awabariki sana. Shukrani zetu za pekee zimwendee Baba Askofu, lakini pia mapadri, kamati mbalimbali za halmashauri walei, lakini pia ninyi waumini. Kila mmoja ana nafasi yake na kila mmoja tunatambua na kuthamini mchango wake katika redio ya mama. Tunaposhukuru tunaomba tena. Kwa hiyo tukija tena msituchoke. Asante.
Asante sana. Basi baada ya hapo nimwombe baba yetu Father Malesa akiambatana na viongozi wa Radio Maria Taifa na jimbo tujongee hapa mbele tuweze kukabidhiwa kombe letu. Mr. Ima, naomba wimbo ukimleta baba padre tuweze kukabidhiwa kombe letu la mapacha watatu. Asante Mr. Ima, asante sana. Jamani, baba akakabidhiwa kombe, vigelegele na makofi tafadhali. Mafinga oye! Baba Maresa oye! Mapacha watatu oye! Inapendeza ipendezi? Tunaweza hatuwezi? Masafa matatu 90.4 sasa rasmi imezinduliwa na Baba Padre katika misa ya kwanza. Makofi na vigelegele tafadhali. Basi baada ya baba kukabidhiwa kombe, nimkaribishe mwenyekiti msaidizi parokia ya Mafinga naye aweze kukabidhiwa kombe na Baba Padre. Karibu mwenyekiti msaidizi parokia ya Mafinga. Mr. Genda. Baba makamu mwenyekiti anakabidhiwa kombe la mapacha watatu. Vigelegele na makofi kwake tafadhali. Mafinga oye! Mafinga safi! Basi baada ya makamu mwenyekiti wa parokia, kama makamu mwenyekiti wa kigango, tafadhali naomba nawe uje ukabidhiwe kombe. Makamu mwenyekiti, najua mwenyekiti hayupo. Mr. Nyarules, makamu mwenyekiti wa kigango. Asante sana. Basi tunashukuru sana, nimkaribishe Baba Padri aweze kusema neno baada ya kukabidhiwa kombe la mapacha watatu.
Kiongozi yoyote wa kigango aje kwa niaba. Kiongozi yoyote wa kigango aliyeko hapa aje badala kwa niaba ya ambaye hayupo.
Kwa niaba ya mwenyekiti wa kigango, kiongozi wote wa kigango tafadhali, mwakilishi wa kigango yote aweze kukabidhiwa kombe.
Mwakilishi wa kigango basi. Na wanataka niteue.
Teua baba.
Si mko hapa? Mmoja aje kwa niaba.
Mr. Bosco Mwakinga, popote ulipo tafadhali, naomba kwa niaba ya kigango uweze kupokea kombe. Mr. Mwakinga, karibu. Vigelegele, mwenyekiti kwa niaba anakabidhiwa kombe la mapacha watatu. Mafinga oye! Mafinga safi! Tubarikiwe na Bwana. Amina. Basi mwenyekiti kigango anamkabidhi baba paroko, anatoa mkono wa shukrani kwa viongozi wetu wa Taifa Radio Maria. Haya, mwenyekiti simama hapo hapo tupate neno kutoka kwa baba padre.
Kwa niaba ya mapadri, paroko na padri mwenzangu, kwa niaba yenu nyinyi wote na viongozi wote, alipo Mama Maria, kawaida kimya kimya kuna makubwa yanatendeka. Ndio siri ya Mama Maria. Kwa hivyo Radio Maria ni siri ya Maria pia. Mungu anafanya.
Na mama kulipamba kanisa lake, kulipendezesha kanisa lake, lakini kubwa zaidi kuinjilisha kwa njia ya redio. Basi Mungu aendelee kutubariki sote.
Amina. Asante. Basi viongozi wote wanashuka. Tunawashukuru sana waamini wote kwa mapokezi mazuri ambayo yalianzia siku ya jana na maandamano yake yalianza katika stendi yetu ya Mufindi na hatimaye kuhitimishwa katika groto ya Mama Maria. Basi tunashukuru Baba, tunaomba tupate baraka kwa ajili ya zoezi jingine. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Haleluya, haleluya.
Sifa na shukrani. Tumsifu Yesu